Unavyoishikilia jana ndivyo unavyojichelewesha mwenyewe kuipata kesho yako. Kuna nyakati tunabaki kufikiria mtu aliyeondoka, tunatafuta ishara, tunakumbuka kila tabasamu na tunajiumiza kwa kurudia kumbukumbu tulizokuwa nazo. Lakini kumbukumbu haziwezi kutupa maisha mapya kamwe. Kuachia si kumchukia mtu, ni kujiheshimu tu. Mpenzi wa zamani ni sehemu ya historia yako, lakini si mustakabali wa maisha yako mapya. Bado unaishi katika hadithi iliyofungwa ukurasa wake, au unaandika maisha mapya? Usijipe umuhimu kwa ex wako wa zamani.